Kazi huna bwana, rudi nyumbani bwana, ona kani kazi huna.
Ndugu kisa mambo ya jana yale.
Kama amekamilisha, mpango mzima umekamilika, nyumba iko tayari.
Nyingine napiga tu fresh, alafu kuna ngoma fulani naiandika sasa hivi. Na hisi itakuwa moto sana.
Ah, Mr. Dando.
Niambie bwana Kisanola.
Ah, fresh ndugu yangu.
Rafiki.
Salama. Mbona siku hizi unawahi kumaliza ndugu yangu?
Nitafanyaje ndugu yangu, ndo amekula bwana ndugu zake.
Sasa inakuwaje sasa? Fresh kama fresh.
Yaani sawa ufanye mambo ya magumu mwenyewe. Ungekuwa umeoa kwanza, umeoa?
Sasa kuna niambia mimi kusukua, mimi si nikwambia bwana umri bado.
Wasubiria nini?
Kwanza unajua maana kuoa.
Hebu niambie maana kuoa bwana.
Kuoa ni kujimilikisha kitu. Mbona nimiliki kitu afu mwenyewe sikujimiliki siwezi.
Mimi nakwambia ukweli ndugu yangu. Kwa sababu ingekuwa simple sana. Ningekuja kukosa wewe namwachia shemeji mzigo mimi naondoka.
Wewe kwanza umeoa ndugu yangu?
Ndugu yangu. Mimi nimeoa bwana.
Wewe umeoa?
Naye bwana.
Umeoa kweli?
Naye.
Hello? Marhaba. Nani toa? Nachotaka kusema kuhusu huyo jamaa, amekamilisha. Kama amekamilisha hakuna matatizo. Yaani kuhusu pesa hilo sio tatizo. Milioni 30 kwangu mimi ni pesa inayokaa mfuko wa shati tu, wala hakuna matatizo. Na kama amekamilisha, kwa maana ya nyie jiandaeni kuhamia katika huu mjengo mpya tena wa kisasa. Tena huku mnahamia pasipo kuleta kitu chochote, vitu vyote mnavikuta katika mjengo. Jukumu la msingi ni yeye kukamilisha. Ondoeni shaka, ondoa wasiwasi, yeye akamilishe. Akishakamilisha basi anakamilishiwa mizigo yake. Funguo nani nimeacha kwenye gari, na mimi ndio nimepewa kuukagua mjengo huko sawa sawa. Ili kilichobaki ni maboresho tu ya hapa na pale, kwamba wanaokuja kuishi sasa ni binadamu wa viwango gani.
Oa mwanangu.
Poa.
Ah, bosi leo katoa maagizo kuwa leo tutakao tushusha matofali hapa 200 hapa mwanangu. Nataka tusafishe safishe hapa, si unajua ile? Matofali yakae vizuri yani.
Leo hiyo mwanangu.
Eh, mwanangu.
Mwanangu sio show.
Da baridi mwanangu, mbona hivyo si unajua tena mambo ya kazi kazi hapa kidogo.
Ngoja tuweka fresh mwanangu madude haya kwenda.
Da poa mwanangu, peleka peleka hapa. Ah. Mwanangu si unajua tena mambo ya nyumbani nyumbani tena wewe.
Bwana.
Utampoza?
Haina mboja bwana.
Da, mwanangu, si unajua tena maisha.
Kwa hela nyingi kisha. Bwana haya.
Ah, mwanangu jana ilikuwa hatari mwanangu.
Bwana. Bwana hela nyingi hizo.
Poa. Poa sana vipi?
Baridi.
Leo mwanangu hamna kazi ya kwako unafanya.
Hamna kazi.
Wewe ni muda wa kazini huu.
Fanya kazi, hamna kazi kivipi ndugu yangu?
Sio tufanye kazi kisanola. Wewe sio tumekuja hapa toka asubuhi tunafanya kazi. Wewe unakuja sasa hivi saa 6 kazini.
Kwani vipi ndugu yangu?
Leo kazi hamna.
Wewe
Leo kwako kazi hamna.
kivipi?
Kivipi hujui wewe saa ngapi sasa hivi?
Au kisa nimechelewa?
Ndio hivyo umechelewa sasa. Sasa tumeanza toka asubuhi.
Acha mambo yako wewe.
Kwani vipi hapa babu?
Asi huyu mwanangu kazi kama baba yake mwanangu.
Hamna jambo eh. Ah, mbona mtoto
Unazingua naye kutoka bwana.
wewe chelewaga mara ngapi wewe?
Chama ngapi nini mwanangu, si uende mwanangu. Wewe kazi leo hauna. Unakumbuka bali kama kishua yani mwanangu ile.
Au kisa mambo ya jana yale?
Wai.
Sikia mwanangu, mambo nyumbani ya nyumbani, kazini kazini.
Wa.
Acha zako bwana mimi.
Ah, nenda bwana kwa mambo yako ya Utakuja hiyo kuna nini tu.
Alafu kumbuka mimi kwangu mtakuja wewe.
Wewe mnenda bwana nawe unaanza kuleta shida zako bwana.
Bwana nenda bwana. Kwa mwanangu, umeliwasha ile?
Hilo mwanangu nishawasha hilo.
Kale.
Eh, nenda
Ndugu yangu, hamna kazi tena.
Sasa safisha mwanangu.
nenda bwana nyumbani wewe babu.
Oya nenda basi mwanangu, bado ndio uchawi hapa sasa hivi.
Amani safi.
Baridi tu.
Baridi amani mimi naenda. Ah, umesahau begi langu.
Wewe nenda basi bisho sasa hivi.
Safi.
Basi bisho.
Kwa kwenye kazi na hizi kazi bwana.
Baridi tu. Hujaoa wewe.
Utakuja tu. Mke wako ataongwa tena utanifuata mimi.
Wewe.
Ah, Roshni.
Liza, mambo.
Hey, shwari.
Mwamisi. Mbona shemeji yako anapita bila kusalimia?
Hata sijui mwenzangu.
Leo kutokuwa na tatizo.
Mi sina tatizo naye, labda huko alikotoka au huko ambapo anaelekea.
Sawa, nimekuja kuambia nimepata mwaliko wa semina.
Ya, tumepata.
Wetu huyu.
Alafu unakuwa snitch wewe ndugu yangu wewe.
Sio usinichi mwanangu.
Gani bwana mnenda huko?
Alafu kumbukeni nyie mkiwa mna njaa mtasaga mimi.
Sema unalisafisha mwanangu, nenda basi.
Nenda bwana nyumbani babu.
Utakuja.
Nenda mwanangu.
Sawa. Wewe kama unawaza sana. Eh?
Hamna.
Wewe unakataa umepoa kitu sikoni wakati siku nyingine unakuwa nikifika hapa mshamsha.
Ndugu yangu. Watu wasema hali kawaida yani kwangu ni ngumu zaidi. Yaani ndugu yangu, nimeamka asubuhi. Nichukue mswaki nikapige. Mungu. Mungu. Mswaki ukadumbukia chooni. Nichukue maji nikakinga katika bomba maji niwahi kazini. Maji yamekatika.
Eh?
Ah, basi niwahi hivyo hivyo kazini umeona? Nafika mpaka 69 yule. 69 yule mshikaji.
Yule jamaa.
Ah, yule mke wake anaongwa ongwa tu yule.
Jamaa naye. Kwani kumbe ndo kazingua yule jamaa?
Mshikaji kani kazi, sijui kama unakia nini. Ondoka, ondoka. Alafu mimi unajua nimeshukuru Mungu, unajua mimi kichwa changu kilikuwa kimepotea kidogo.
Kwani hiyo kazi labda leo ilikuwa labda sio ile kazi ngumu ngumu, ilikuwa labda ilikuwa simple, kaona ikiwa peke yangu tu namiliki au
Simple wapi matofali si 200 si 1000 ima hizo simple hizo. Alafu ati
hizi block hizi. Si tuseme ni tamaa si nini. Sasa jamaa mbona mshikaji wako kabisa yule?
Nashangaa. Kwanza sasa hivi sio mshikaji wangu, kusema alikuwa mshikaji wangu, sema mshikaji wangu.
Ah, jamaa naye anazingua. Vipi alikuwa na yule rafiki yake si nani?
Ah, yule ndo anikazia mimi, ondoka, ondoka. Eti anaangazia mimi kabisa, eti ondoka. Wagrekisi, nipe basi hata mistari miwili mitatu sijui ile.
Ah, na unapenda kuna deki.
Asielewa ndugu yangu.
Au vipi? Ah, ile amshamsha kama kawaida, ila sasa kulingana na wewe mwenyewe kwenye fikra zako hapa huwezi ukanisikia vizuri.
Fresh.
Kama unakupigia mistari wewe unawaza kazini kule ulipozinguliwa. Kwa hiyo nini mambo yakiwa fresh nini? Siku nyingine nakupigia tu fresh. Alafu kuna ngoma fulani naiandika sasa hivi.
Na hisi itakuwa moto sana.